Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, karibu sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Tunakwenda kuzungumza na Leonardo, mchekeshaji ambaye kwa sasa kwa Tanzania anafanya vizuri sana kiukweli. Na actually ukienda YouTube kwenye trending videos zinazo trend ni interview yako. Hawa ndugu zangu BBC Swahili News sijaona wametrend muda mrefu sana. Kwa hiyo shukran kwako, at least wanaonekana hapa.
I say. Ah, nashukuru Mungu.
Yeah, na wamefanya heading imekuwa na mvuto sana, ndio maana imeangaliwa. Hizi hesabu mnaona nazidisha, mimi nilipata F ya hisabati. Ishara sana kwa BBC Swahili. Hiyo ni title fulani hivi inayovutia.
Ndio. Inavutia kweli kweli.
Title leo Kiswahili chao kile title chonganishi au title ni tunahitaji hiyo.
Kwanza title hapo kuna neno lake la Kiswahili hapo.
Ehe, ni kichwa cha habari.
Kichwa cha habari tatanishi, si chonganishi, ila Kiswahili.
Sawa sawa.
Yeah.
So unajisikiaje? Unajua ukifanya interview alafu ikafanya vizuri, hiyo inaonyesha power yako pia.
Ni kweli.
Unafanya interview alafu ina views 500, hiyo lazima ikukate kidogo.
Inakukata.
Eh?
Hasa kama ukiwa umeshatoboa hivyo watu wanakufahamu, alafu interview ya 500
Yeah. Kwa sababu inaonyesha uwezo wako.
inaonyesha kwamba watu hawakufuatilii kama unavyodhani.
Facing the reality, unakutana na uhalisia kwamba kumbe sio mkubwa kihivyo.
Yeah. Ndio. Sio mkubwa kihivyo, lakini ukifanya interview afu ikaenda sana hivi, ina faraja sana.
Inafaraja sana.
Yeah.
Huu msemo wa D2, wewe ndo mwasisi wewe.
Ndio. Yeah, ndo mwanzilishi, muasisi, kila kitu.
Kama watu wangekuwa wanalipia misemo, ungekuwa tajiri sana wewe.
Kiukweli. Yeah.
Kuna story za unajua kuna story ambazo ni za ukweli ambazo watu wamezifanyia utafiti na ni halisi kabisa, na kuna story za mtaani. Kuna story ya mtaani ambayo mimi sijawahi kuifuatilia actually kama ni ukweli au vipi. Wanasema ile kasa ile ambayo uko una type kwenye computer, hata ndugu yangu hapo kwenye Word inakuwa inakusubiria hivi, iko hata kwenye Instagram wapi inakusubiria kile kimstari kile.
Yeah.
So stories za mtaani wanasema kwamba yule mtu aliyebuni hiyo kwamba kinavyokuwa kina nani hivyo ndio hela yake inavyoingia. So hizo ni story ambayo wanajua si kweli. So kuna hizo story sasa za mtaani, alafu kuna hizo story za ukweli.
Yeah. Za ukweli.
Sasa kwenye D2, D2 ili maana yake kuiconnect na hiyo kasa ni kwamba kadri ambavyo watu wanavyoitumia kwenye comments, bana huna D2 bana huwezi elewa, ungekuwa unaingiza hela yani.
Yeah. Sielewa. Kungekuwa na huo mfumo. I say, ningepiga hela nyingi sana.
Sana.
Sana. Una copyright nini? Shida sasa ndio hivyo mfumo. Alafu pia msemo. Hivi kuna namna ya kutengeneza pesa kwenye msemo?
Yani ngumu sana. Kuna sheria zake hapo. Kuna kitu kinaitwa novelty ambayo kitu inatakiwa kiwe kipya kabisa ambacho hakijawahi kusemwa. Kwa ukisema D2, hiyo neno lipo, mimi I can say that kwenye sentence yangu na ni nini.
Yeah.
Lakini speaking of D2, ili ulisema kwenye seti zako kwenye stand up comedy ama ilikuwaje?
Kwenye clip, matangazo, video zangu binafsi,
Na ulianza na moja au ulikuwa unaitumia mara kwa mara?
mara kwa mara.
Okay.
Ila mwanzoni nilikuwa sijui kama naisema. Yaani unaongea maneno mengi kwenye video moja, so mengine madogo hauyatilii maanani.
Yeah.
Ila baadaye unapofanya video, hata kama hujasema lile neno, ila unakuta watu wana comment, bila D2 huwezi kuelewa. Bila D2 huwezi kuelewa. Akasema, okay. Kumbe inaenda.
Sasa essence ya mtu kutokuwa na D2 huwezi kuelewa ni nini?
Inaenda.
Kwa sababu D2 ni failure ile.
Kwa advance ndo kufaulu kwenyewe.
Okay. Kwa halisi una D.
Ehe, O level huku, O level D kuanzia 4. Kuanzia 4 ndo unaenda sijui vyuo vya afya
Hiyo unaisema kwenye 10 au nini? Au 4 kwenye?
D4, yani kwa mfano masomo hapa 7 hivi.
Okay, sawa.
Ukiona D4.
At least D4 ndio unaweza hata ukachaguliwa hapo chini chini somewhere, sio?
Vyuo vya shirikishi sijui vyuo gani hivyo. Lakini advance D2. Kwa masomo hapa matatu, la 4 general studies, Kwa hiyo kati ya hayo matatu sasa pata D2.
Yeah. Walau. Kwa
D2 au uwiano wa huo CE, BS, yani Hivyo.
Okay.
Ila sasa D mbili.
Aha. Kwa hiyo at least kwamba kwa uwezo wa chini kabisa wa D at least uweze kuwa na hizo ndio utaweza kunielewa. So ulikuwa unaielezeaje?
Kabisa. Okay, labda nimeongea kitu. Afu mtu akasema, eh? Namchapa na hiyo. Bila D mbili huwezi kuelewa. Ila ambao wanaangalia nao utakuta waelewi, ila watarudia tena, hiyo kamaanisha nini? Ah, sasa kweli hapa sina D mbili hapa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ikawa nimeelewa.
Kwa at least kwamba nimeelewa. So kwenye hii title, kichwa cha habari cha interview ya ndugu zangu BBC News Swahili, hii kwamba ulipata F ya hisabati ilikuwa ndo unachekesha ama ndo ukweli?
Ni ukweli kwenye ile PCM, nimesoma PCM advance. PCM. Kwa physics nikapata D, chemistry D, math F.
Ndo matokeo yake yalikuwa hivyo.
Ehe.
Ulifeli wewe.
Nilifaulu. D mbili sinazo?
Ulifanya vibaya lakini ulifanya kawaida.
Kawaida.
Au performance ya darasa haikuwa heavy hivyo, ilikuwa ndo hivyo mnachezea hapo.
Kwa enzi zetu, sijui sasa hivi. Kwa enzi zetu PCM shule ya serikali sio mchezo.
Yes.
Hasa kama mimi nilikuwa kama hivyo unasikia nilikuwa rapper, mara comedian, mara nini, machepele chepele mengi, sikufaulu.
Yeah.
Yaani mambo yakuwa rahisi sana. Mimi mpaka monitor wetu wa darasani advance ukaishia kuniambia wewe huwezi kufaulu. PCM. Ila matokeo yametoka, mimi nilifaulu, yeye alifeli.
Alifeli.
PCM sio mchezo.
Kwa hiyo wewe ulikuwa mtoto mtukutu sana.
Hapana, nilikuwa sisomi sana.
Okay. Muda mwingi ulikuwa unafanyaje? Unafanya nini?
Kulala, kula, story na kusoma chemistry. Chemistry ndio ilikuwa kama inabidi nisome.
Ah, ndo somo lako.
Ngoja nikasome chemistry. Yeah, nilikuwa nayo nikapata D. Physics, sasa ngoja nikutajie sasa matokeo yangu yalivyokuwa.
Yeah.
Mock nilipata D ya chemistry, S ya physics, F ya hesabu. DSF. Nikasema hapa kemia D tayari, physics S. Nikifanikiwa kunyanyua hii S ije D nectar, aisee nimetoboa. Na uzuri mwalimu wetu Eliasa anaitwa Galanos pale, alikuwa ana namna yake ya kuamsha vijana tusome physics. Yani nampongeza sana.
Kama ana inspire hivi. Yeah.
Yeah, sio kwamba alikuwa anafundisha sana au nini sana, ila kuna techniques anakupa hadi wewe unajisikia raha kusoma physics.
Oh, yeah.
Yeah, kwa hiyo nectar D D F ikabaki vile vile kama pre kama mock.
Sasa hizi mbwembwe hizi na uwezo huu wa kujibu hesabu ngumu ngumu papo kwa papo ikoje?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu lazima uwe mzuri kwenye hisabati.
Yeah, sasa hesabu ni pana sana.
Yeah.
Kuna integration, differentiation, differential equations, nini?
Mimi actually mimi form 4 nilipata F ya hisabati, na mtihani mimi wa form 4 sidhani kama nilitumia dakika 20 kumaliza ule mtihani, kwa sababu nilijua hapa siwezi nikasubiri masaa mawili wengine wanafanya, mimi sielewi.
F.
Wakati nanyanyuka watu wanacheka kwenye chumba cha mtihani, kwa sababu nilikaa muda mfupi sana, nikajibu tu yale mimi ukiniwekea X tu au Y ushanichanganya, ndio ilikuwa hivyo.
I say.
Kwa hiyo zinaingiaje au nazichanganyaje, sijui X X Y kupata sijui nini, ilikuwa unanichanganya.
Herufi zinaingiaje tena kwenye
Kwa hiyo nikanyanyuka, nadhani ilikuwa kama just 20 minutes baada ya kukaa kwenye mtihani, wanacheka kwa sababu it was funny. Kwa hiyo naelewa kwamba kwa huo uwezo wangu, uwezo ambao unaofanya wewe unauonesha mara kwa mara unaofahamika, sio rahisi. So inashangaza kwamba level kapata F tena.
Yeah, alafu kingine kama nilivyosema hesabu ni pana. Ehe, na mtu anayefeli sio kwamba hajui, kuna namna hajaeleweshwa vizuri na akapenda.
Yeah.
Sasa mimi kiukweli kabisa nilikuwa sipendi differentiation, sio integration, yale ma hyperbola manini yale siyapendi.
Yeah.
Yani kwa nikiangalia ya chemistry nilikuwa naipenda sana. Sasa mimi napenda number as number, kucheza nazo, kuzidisha, gawanya, jumlisha, yani zile napenda, na najua tabia za namba nyingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo ukiachana ma x manini, namba kama namba nyingi nazifahamu kiundani.
Huwa hau nervous mtu anapokuweka kwenye spotlight na akakuuliza hizi hesabu, kwa sababu imekuwa ni Tendency sasa hivi, kwa sababu ni kitu cha kushangaza kwamba Leonardo ni mchekeshaji lakini anajua kuzidisha hizi.
Tende, yeah. Ni kweli. Yeah.
Kuweka, sitakuweka leo hapa sababu washafanya wengi sana.
Yeah. Kweli.
Wewe unakuwa nervous kidogo kwamba da, yes, nikichemka hapa itakuwaje?
Yeah, kuna kauoga lakini nishafanya sana.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo hata nikikosea kidogo hapa nasema leo hayupo vizuri.
Yeah.
Ni kama Messi tu akiwa leo kama
Kuna siku mchezo unakuwa vibaya alafu anavurunda.
yeah. Kweli.
Lakini ulikuwa rapper pia, na hiyo actually niliona kwenye interview yako moja hivi karibuni, na ukachana mistari au surprise kwamba you were really good, na hiyo ni mistari ya zamani.
Yeah. Ya zamani 2016.
Kuna mionekano ya rapper unakuwa mabisho, ulikuwaje? Like ulikuwa unajiportray vipi kama rapper?
Sasa au marapa mabishoni wale marapa wa commercial wanaita.
Wewe ulikuwa rapper wa aina gani?
Hip hop ile ngumu ile.
Wewe ngumu nyeusi wewe.
Unajua kina tamaduni
Wewe ulikuwa conscious rapper.
ya nguzo tano za hip hop kwamba unatakiwa wewe kwanza uwe una knowledge unajua.
Yes. Yeah.
Alafu pia mistari kwa sababu kuna vina, alafu kuna yani vitu vingi, cadence, yani vitu vingi. Sasa mimi nilikuwa wa hivyo.
Double entendre, triple entendre, wordplay, yale mambo hayo.
Yeah. Kabisa.
Okay.
Alafu kuna wale wa yeah au sando commercial.
Okay, so wewe ulikuwa conscious rapper.
Ya mimi nilikuwa conscious
Kwa hata muonekano wako ulikuwa fulani yani.
wa kiugumu.
Yeah.
Nadhani hata kwa wanaofuatilia comedy yangu sasa hivi kuna essence ya rap kwenye punchlines zangu.
Ah. Okay.
Yeah. Na hii hasa hasa naionyesha zaidi kwenye jokes za Kiingereza. Unaona kabisa hii hip hop kabisa hii.
Yeah.
Hata Kiswahili pia sana sana, yani hip hop bwana, ukiachana na ule ugumu ni sanaa fulani nzuri sana kuchezea maneno. Yeah.
Yeah. So kwenye comedy ulianza kufanya comedy ya kwa lugha ipi zaidi mwanzo?
Kiingereza.
Kiingereza.
Yeah.
And why ulianza English?
Kwa sababu aliyeni inspire kuingia kwenye comedy alikuwa anafanya kwa Kiingereza, Eddie Murphy.
Ambaye ni nani? Ah, okay.
Ehe, alafu kwa mimi nikawa na hivyo hivyo Kiingereza, bongo wataelewa, hamna twende. Alafu sasa kwa bahati nzuri Mungu alibariki platform ya kwanza nimeanza kufanya comedy inafanywa Masaki Masaki kule. Kwa hiyo ndo Kiingereza wana support sana sana.
Yeah, sana.
Kwa hiyo ni kama sasa umepelekwa nyumbani ndo nikajengwa huko.
Na kwa sababu nafahamu mtu pekee ambaye anafanya comedy za aina hiyo ni Evans Bukuku.
Yeah, na ndo bosi wangu sasa.
Ndio alikuvuta huko. So ulianzia huko.
Yeah. Yeah. Sasa mwanzoni
Eh.
alikuwa kama anielewi hivi. Yani unajua mtu ukiona mtu anakuangalia anasema huyu ana kitu lakini mbona kama sio hiki. Mimi nikawa nakaza hivyo hivyo. Ai, sasa hivi ananielewa sana.
Oh yeah.
Slowly. Sio sasa hivi, tangu enzi hizo kuna muda fulani ya akaanza kabisa platform akawa ananipa na techniques nini.
Yeah, kuna muda sasa akakuelewa na akakupa platforms.
Kwa hiyo namshukuru sana sana.
Yeah.
Yeah.
Kipi kigumu comedy ya English na ya Kiswahili kwako wewe?
Zote rahisi lakini zinatofautiana. Hazina mfumo mmoja. Kwenye Kiswahili ni relatability. Watu wana relate vipi, wanahusiana vipi na jokes zako.
Yeah.
Ehe. Kwenye Kiingereza hiyo ipo, lakini ni kuna techniques nyingi. Kuna hizo shida double entendre, kuna nini hizo unaziweka.
Yeah.
Kwenye Kiswahili zipo pia, lakini sometimes Waswahili unajua hawataki kufikiria sana sometimes. Kwa hiyo unawachapa tu na jokes za bodaboda, mjomba.
Usiwape vitu vigumu sana.
Ukija maswala tena ya Al Jazeera, tena Al Jazeera limefanya nini?
Yeah.
Kidogo inakuwa na kaugumu, lakini zote rahisi na zote zinahitaji practice. Kwa hiyo urahisi wake unakuja ukipractice kote kote. Usilete mazoea.
Na practice kwa maana okay, tuchukue kwenye process ya kuandaa comedy zako, ni kwamba una highlight vitu ama una kile unachokisema ndicho ulichokiandika.
Yeah. Let's say unataka kuongelea labda bodaboda mfano.
Yeah.
Unawaza ujinga wa bodaboda, ujinga gani? Ehe. Na hapo sasa kuna science. Kuna science ya kuchekesha. Watu wanapenda surprises. Mtu akijua unaelekea wapi, acheki. Namba hiyo tunaijua hiyo.
Na ma plot twist lazima kama movie hivi.
Yeah, kama movie hivi.
Yeah.
Kwamba imekuwa hivi. Kuna hiyo ya surprise. The essence ya kuchekesha ni surprise. Lakini kuna techniques, labda Kuna moja inaitwa incongruity.
Okay.
Ehe, hiyo labda unachukua kitu kimoja kwenye natural position unapeleka sehemu nyingine. Labda kuna joke yangu moja ya Mrisho Mpoto angekuwa anaimba mistari ya Diamond labda ingekuwaje?
Yeah.
Sijui ushai kuiona ile.
Uh-huh.
Kwamba mjomba ukiinama tamu, ukiinuka tamu mjomba. Kwa hiyo it's funny ukimwaza mjomba vile alivyo afu aimbe mistari ya Mondi ya ileti.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni technique moja hapo. Kuna double entendre, neno moja maana mbili. Kuna vitu vingi vingi.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kuna techniques zina apply kwenye Kiswahili, kuna nyingine hazi apply. Utakuwa ujuaji mwingi sasa. Lakini Kiingereza ni rahisi zaidi kucheza. Kuna techniques nyingi sana za kuchezea maneno na jokes.
Nyingi sana. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kuandaa, unaangalia topic labda bodaboda, alafu unafikiria technique gani nikiingizia hapa kwa mada hii itafaa. Una list vitu ambavyo bodaboda wanafanya kwa ujinga wao labda, alafu unaanza okay, hii nitaingizia technique gani ili ilete surprise na kufurahisha.
Yeah. Na audience ya English unaona ni kama ukienda Masaki, watu fulani, yani watoto wazuri wako pale, mwingine labda amekuja likizo kutoka Marekani na nini, mabrother ambao wako vizuri kabisa.
Yeah. Yeah.
So ucheshi gani ambao unaofurahisha wa maisha yao ya kishua ama ya uswazi unawaambia, unawasimulia wao?
Wanasemaga tell your stories.
Yeah.
Kwa hiyo ukienda utagusia stories zako, lakini in a level ambayo wao wataelewa. Kwa hiyo utaongea labda tuseme labda nilikaa nikaangalia, nilikuwa naangalia CNN labda. Wao labda ndo wanatumia CNN, wanaangalia CNN labda, Netflix, yani tu vitu fulani ambavyo wana relate navyo, lakini I told my story at the same time.
Yeah. Vinahusiana nao, yeah. Okay.
Yeah. Lakini pia tunaamini kwamba watu wa huku wapo more informed na general knowledge ya dunia wanaifahamu vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo una wigo mpana wa kuongea chochote. Hata mambo ambayo hayahusiani na tamaduni zetu za sisi kama Watanzania. Kule sasa ndio unaenda kuzichapa kule, kwa sababu wapo very open minded, wana taarifa nyingi zaidi.
Na ukiangaliaga comedy za nje kwa mfano, kuna sometimes wewe ucheki lakini una audience inacheka, unaona una relate zaidi.
Yeah.
Unahisi wale waliozoea comedy za Kiingereza wana sense of humor zaidi kuliko sisi Waswahili, eh? Au inategemea na unachokisema?
Inategemea.
Yeah.
Inategemea. Kila sehemu ina humor yake na ni kubwa pana.
Yeah.
Humor ya UK na Uingereza huko ni tofauti na ya Marekani. Kuna vitu vinafanana, lakini wa British wana ile quick humor, pa pa pa, wanazipenda ile ta ta ta.
Yeah. Okay.
Na ni wachafu wachafu kidogo.
Kuliko Black Americans.
Yeah, kiukweli.
UK, yeah?
Yeah, wana uchafu uchafu sana, wapo hapo ule papa.
Okay.
Maneno vya chini chini vile.
Yeah.
Kwa hapa Tanzania tunaweza kusema kama Zanzibar hivi. Zanzibar wanatuma neno fulani hivi.
Like mafumbo lakini.
Kama tusi sio tusi, unabaki katikati. Huyu kamaanisha nini huyu jamaa?
Okay.
Yeah.
UK ndo wana comedy hiyo.
Yeah, wana hiyo hapo.
Black wako wazi.
Black wazi, alafu black sasa ni rahisi kurelate na stories za black comedians kwa sababu wazazi waliotukuzia wana tabia zile zile, kuchapa watoto fimbo, umaskini tumepitia wengi, kwa hiyo ni rahisi zaidi kurelate na comedians weusi kuliko wazungu.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
So juzi ulikuwa nilimwona ule motivation speaker Vusi Thembekwayo South Africa, one of the top motivation speakers, na ni noma kabisa.
Vusi. Yeah. Hatari.
Ulialikwa pale ulipiga jokes au ulienda kuongea?
Mpiga jokes.
How was it?
Kiukweli ilikuwa nzuri sana.
Okay.
Kwanza ile style ya stage na jinsi audience ilivyokaa ni kama kanusu uwanja fulani hivi.
Yeah. Ilifanyika wapi actually?
Ya JNICC.
Aha.
Yeah. Kwa hiyo ni experience nzuri kwangu. Walikuwa watu kama 1500 na kitu hivi, 2000 sijui.
Alafu watu fulani.
Watu fulani.
Yeah.
Ukicheki hapa kuna mtoto wa GSM, ukicheki hapa sijui kuna nani. Kwa hiyo watu wenye makampuni yao makubwa.
Yeah.
Sasa ukipata fursa ya kuonyesha talent yako na value yako kwenye sehemu kama hiyo, kiukweli inaleta faraja.
Yeah.
Yeah.
Na umekuwa ukizipata sana hizi ambazo ni corporate event kama NMB walikutumia pia na hizi sehemu nyingine.
Yeah. Ndio.
Sio sehemu ambayo comedians wengi wanapata hiyo nafasi.
Ni kweli.
Why unadhani umekuwa ukipata hizo? Ni kwa sababu unaweza uka mix lugha zote au kuna namna umejiweka wewe?
Yeah, nadhani kuna namna nimejiweka mimi na ili kwamba corporate people wana namna yao wanavyo communicate.
Yeah.
Na wana namna, kuna story wanapigaga, kuna namna wanaamini wewe nikiongea kitu wewe utakifahamu, kuna level ya akili wanaamini tukiwa nazo ndo tutaelewana. Sasa nadhani mimi na relate nao zaidi kwa sababu kielimu na kiexposure nadhani kuna namna kama tunaelewana hivi. Kiasi kwamba wao wanashangaa, comedian anafahamu hichi kitu, comedian yupo hivi.
Yeah.
Kwa ile shock ndo value yangu sasa. Yeah.
Na achilia mbali kusoma chuo and tusiassume kwamba kila mtu anajua historia yako.
Yeah.
Baada ya kumaliza Galanos ukaenda chuo cha maji Rwegarulila.
Chuo cha maji.
Sasa hivi kinaitwaje?
Rwegarulila. Yeah, Water Institute.
Water Institute.
Yeah.
Ukasomea masuala ya maji.
Yeah. Masuala ya maji, water resources and irrigation engineer.
Ulienda kwa ulikuwa na option nyingine ama ilikuwa ibidi uende pale?
Sasa kwa ukitoka advanced PCM, wanaangalia math, hesabu. Sasa kama umefaulu vizuri unaweza ukachukua kozi yoyote ya engineering yoyote, lakini kama hesabu una F, wanaangalia O level ulipigaje?
Okay. Yeah.
O level hesabu na B. Vizuri kabisa, na division 1 yangu safi kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo walivyoangalia huku, kwa kuna kozi ambazo haziangalii hesabu advance, ndo kama moja ni water hiyo resources and irrigation engineering, na nyingine niliangalia juzi ni nini nimesahau kidogo. Kwa hiyo zipo chache, mimi nikasema maji.
Na miaka 3 kapiga.
4.
4 ukamaliza ukavaa joho.
Yeah. Yeah, afu sikuenda graduation pia.
Kwa nini?
Okay, so what happened? Wakati nipo chuo mwaka wa mwisho, girlfriend wangu alikuwa anategemea mtoto. Sasa kipindi ambacho graduation inafanyika, yeye alikuwa ameenda kujifungua Machame.
Ulikuwa unasoma naye pia pale pale chuo?
Nilikuwa nasoma naye pale pale.
Okay.
Mimi nilikuwa Dar, yeye alikuwa Moshi. Sasa nikawaza
Wazazi walikuwa wanajua lakini
ya kipindi hicho cha graduation alikuwa ashajua.
kabla walipokuwa mjamzito, mzazi wake, wazazi wako?
Kabla tulikaa kama miezi mitatu hivi ndo tukatoa taarifa.
Okay.
Yeah.
Mapokezi yalikuwaje?
Of course wazazi wa Kiafrika lazima wawe magumu kidogo. Tena mama yangu ndo ila sasa hivi ndo wa kwanza mlete.
Yeah, ana miaka mingapi bwana mdogo?
3 anatimiza mwezi wa 12, kwa miwili na miezi kadhaa.
Okay, sawa. Kwa hiyo akaenda Machame.
Ya, sasa mimi nikawaza mimi ndo msababisha haya yote. Mwenzangu yupo Moshi. Afu mimi kweli niende graduation kweli? Hapana. Tungekuwa wote tungeenda ila
So darasa moja naye alikuwa amalize pia. Okay.
yeah. Kwa hiyo nikaona sio fair, ngoja nikaushe kwanza. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo umemaliza chuo, umesoma masuala ya maji, DAWASA hii hapa na nini, ukafanya kazi?
Maji. Sijawahi. Mimi ni mvivu.
Okay.
Mvivu wa kazi za kuamka kila siku kwenda sehemu.
Yeah.
Mimi waga napenda niandae kitu changu afu nione nafanyaje kwa ratiba zangu. Nitakifanya vizuri sana lakini kwa ratiba zangu. Ile ile ya kuamka, bwana na saini rrr, ta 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 ta. Jioni una saini sana, ile sijipendi.
Huwezi.
Kwa sababu wakati wa field pia nilikuwa mvivu. Yaani unaenda sehemu unasema da.
Field ulifanya wapi?
Ya kwanza nilifanya Kahama. Ya pili Morogoro, Moruasa,
Kwenye nini, ofisi gani? Ah, hizi hizi za maji.
za maji.
Okay.
Kama nilifanya halmashauri, mambo ya maji maji.
Oh yeah.
Alafu mwaka wa pili Moruasa, watatu Moruasa pia. Yeah, sasa nilikuwa naona kabisa unafanya kazi unaona si mbona kama sio mimi huyu. Unaona kabisa huku sio. Na comedy ilivyoanza ndo nikaenda nikaona kabisa ingawa napenda kusoma, mimi kusoma napenda sana. Kufaulu? Yani mimi niweke shule hivi nitasoma sana. Ingawa sasa unakuta staki ni si pursue hiyo, sioni kama hiyo career nitaingia, lakini napenda tu kufaulu, yani nione pale GPA langu la 4 point kitu.
Yeah.
Yeah, na passion na kusoma.
Umesoma masomo ya sayansi zaidi, lakini ulikuwa interested na lugha.
Yeah.
Na sasa Kiingereza ndio ulianza nao kama comedy.
Yeah. Ndio.
Kwa nini ilikuwa hivyo?
Yeah, nadhani kwanza niwashukuru wazazi.
Kwa sababu mamangu ni mwalimu, mzee alikuwa engineer, amefariki tayari.
Okay.
Yeah, sasa yale mazingira ambayo wamenikuza nayo, vitabu vitabu, umegeuka huku umekuta tufe lile, yani ile ilinitengenezea curiosity, upekuzi pekuzi, kupenda kujua. Kwa hiyo nikakuta, na ndio maana ukija kwenye Kiingereza unakuta kitabu kimeandikwa Kiingereza, kwa hiyo huwezi kusoma. Hasa unataka hii inabidi nijue hii ni somo. Unaona picha ila hujui maelezo yake.
Yeah.
Kwa ile kutaka kujua. Na kwenye hesabu kama nilivyosema, napenda namba. Yaani kujua tabia za namba, 9 imekaaje hivi. Kwa hiyo ile curiosity nilijengewa tangu utotoni. Nilikuwa na materials za kunifanya mimi nikague kague hiki ni nini, hiki ni nini. Yeah.
Na umesoma shule za kawaida ama international?
Za kawaida, mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, kawaida, Kayumba.
Kwa hiyo ni jitihada zako binafsi.
Za wazazi kuniletea material, walimu kunipush, na mimi mwenyewe kupenda kujifunza.
Ah, yeah.
Na Mungu sasa hapo juu kwamba kunipa akili hiyo ya kuwa mpekuzi pekuzi.
Oh, yeah.
Yeah.
Yeah. Sawa sawa. Hatuwezi kuacha kuzungumza career yako bila kumzungumzia mtu kama Koi, platform ambayo uko nao sasa hivi.
Kabisa. Kabisa.
Juzi tulifanya interview mlikuwa wote, akakuelezea kwamba wewe ni mtukutu sana.
Hapana, sijajua, okay, sijajua ameelezea kwa engo gani, lakini nadhani recently nimekuwa haba busy sana.
Ah, okay.
Kwa hiyo kuna muda namkimbiaga kidogo. Bosi nakucheki chacha. Alafu pia kwenye swala la time kidogo yanazinguaga kidogo.
Yeah. Wewe.
Ingawa sasa hivi kidogo nipo proper.
Saa 10 unakuja saa 12:30.
Ingawa sasa hivi sasa hivi najitahidi.
Kwa hiyo kama Koi, ukimwelezea ana impact gani kwenye career yako?
Kwanza yeye kama mwenye ndoto ya kuwa na Cheka Tu, mwenye platform, ukiachana na mimi amesaidia vijana wengi sana kupita na kwenda na njia zao. Hiyo moja. Pili, spirit yake ya kuto kata tamaa.
Yeah.
Yeah. Kuna kipindi story wetu watu hawaijui.
Uh-huh.
Kuna kipindi mambo yangu yalikuwa haendi vizuri. Hela zimeisha, yani nilikonda sana, yani mambo ovyo ovyo. Na yeye bosi mambo yake yalikuwa ovyo ovyo pia. Yeah, tulikuwa tumekaa kwenye gari nikamwambia hivi, comedy unaionaje? Mara unachapika hapo, ukiangalia nyumbani una GPA ya 4.5, cheti unacho.
Yes.
Halafu mambo hayaeleweki. Na yeye mwenyewe haelewi. Akaniambia mdogo wangu usikate tamaa.
Yeah.
Yeye mwenyewe kuna kipindi alipitia depression moja hiyo.
I say.
Alafu unajua ukiwa na depression unaonekana.
Yeah.
Nikimwangalia hivi naona kabisa hapa hamna kazi hapa. Ila pamoja na hayo yote yeye alikuwa ananipa moyo mimi kwamba hamna, tukaze, tupo kwenye position nzuri sana. Hiyo ilikuwa mwezi wa 3 au wa 2 mwaka jana.
Ba juzi tu hiyo ujue.
Juzi tu. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 6 hivi mpaka sasa hivi kiukweli mambo yamekuwa mazuri.
Yeah.
Kwa hiyo sikukata tamaa, na yeye pia mambo yake yamekuwa mazuri zaidi.
Yeah. Kabisa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wakati ambapo mnapitia hicho kipindi, mko kwenye peak kabisa, Cheka Tu ile pale, Koi yule pale, wewe uko pale, you guys are mnafanya vizuri, lakini ndo financially mambo sio mazuri.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Sasa kuna kipindi shows zili stop.
Yeah.
Tulikuwa juu, baadaye shows zika stop kwa mambo fulani fulani hivi yalitokea.
Okay. Aha.
Kwa hiyo show hamna. Alafu mimi kwenye mtandao pia nilikuwa bado sijaingia mambo ya clip clip ya matangazo nilikuwa sijaingia deep sana.
Yeah.
Kwa hiyo hela uioni.
Sasa mnasubiri show ndio mambo yaende.
Unasikia. Sasa show hamna, tajiri naye ana depression.
Yeah.
Lakini pamoja na hayo yote hamna, tukaze huku huku, mambo yataenda sawa. Na kweli sasa hivi yanaenda sawa.
Yeah, mambo yaende. Sasa sisi tunaona ile gorofa la juzi la ndugu yetu hatari sana.
Nashukuru Mungu. I say hatari sana.
Kwa hiyo sasa hivi kwenye social media tunaona kabisa una clients wa kutosha, wengine ni wakubwa na videos na interaction ya kutosha, very funny.
Yes. Kweli.
Unachokifanya wewe tangazo, uhisi kama ni tangazo kwa sababu ni comedy.
Yeah.
Tangazo inaweza ikawa ukatupiga kwenye sekunde ya 10 za mwisho tu, lakini mwanzoni kote umetuvuta, umetuvuta, unakuja unamalizia. Kwa hizo unazitunga mwenyewe au unafanya the process ikoje?
Yeah. So mara nyingi ideas nakuja nazo mimi.
Yeah.
Sema I have a team ambayo tuna discuss nao kwamba hii imekaja, hiyo mbaya, nachanwa kabisa, hiyo mbaya, tuweke hii, hiyo hivi, hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo pamoja na kuwa na kipaji, nashukuru Mungu na kipaji, lakini pia nashukuru Mungu na watu ambao nao wana akili. Kuna namna nimewaingiza kwenye akili yangu. Nao wanafikiria comedy comedy muda wote. Ah, hiyo mbaya, weka hii, hiyo haichekeshi, fanya hivi.
Yeah.
Kwa hiyo a team, sio mimi peke yangu. Yeah.
So far una kampuni gani unafanya nazo kazi? Achana na zile za temporary, yaani mtu anakulipa mmemalizana. Wale ambao mko na mkataba kabisa.
So sasa hivi baada ya kumaliza maliza contract kadhaa, sasa hivi nipo na NMB na Magic Builders, yeah.
Yeah. Okay. Wow, shout out kwao.
International. Na wengine tupo mezani.
Kwenye mazungumzo.
Yeah.
Na miongoni mwa events corporate zilizoalikwa vile vile ni kwenye hii masuala ya marketing ya clouds.
Yeah. Yeah.
Ukaalikwa pale. Kulikuwa kuna audience fulani pia.
Yeah, fulani.
Yeah, fulani nchakali pale na nini, unaona ulipost pia hapo video yake.
Yeah. Ndio.
Yenyewe ilikuwaje? Ilikuwa ni sehemu nzuri sana pia.
Sehemu nzuri sana. Sasa mwanzoni mimi nilikuwa naenda kupiga comedy tu.
Yeah.
Dakika zangu 8 10 nishuke. Sasa nilivyoenda ile nilifanya namna sio kwenda kupiga tu jokes. Kwa sababu ilikuwa ni digital marketing, mimi nikaelezea kwa experience yangu digital marketing ipo hivi.
Yeah.
Ehe, kwa hiyo nikawapa side yangu of the story kwamba mambo inabidi yaende hivi. Kwa hiyo wao wakachukulia kama presentation.
Ah.
Kulikuwa na speakers wale.
Yeah.
Kwa hiyo wakasema yes.
Akina Baraka Shelukindo kina nani? Naam.
Kwa hiyo baada hapo nikapigwa maswali kama speakers wengine.
Okay, lakini pale hukuenda kama speaker, ulienda kama kuchangamsha sehemu ile.
Yeah, sikuenda kama speaker. Yeah. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nikachekesha pale, wakasema sasa muda wa maswali. Nikasema maswali wa kwanza Mganda. Chapa Kiingereza pale, nikasema hamna noma. Unasema? Nikajibu maswali vizuri hivi.
Okay.
Yeah, ilikuwa kiukweli ile nadhani ilikuwa challenging kidogo kwa sababu kuna umati wa watu. Alafu lugha sio lugha mama. Alafu anakuuliza vitu fulani hivi technical na tricky at the same time.
Yeah. Yeah.
Yeah, nikaita.
Kwa sababu baadhi ya audience ya pale wale wakilala wanaota Kiingereza wale.
Yeah, kabisa.
Yeah. Kwa hiyo akikupiga swali kama wewe ni mbabaishaji, unababaisha pia.
Kweli. Yeah. Afu sasa mimi si okay, mimi nishai kudate mzungu.
Okay.
Yeah, Kiingereza sio muda wote unaongea. Kuna muda unarudi nyumbani unasema sitaki kuongea Kiingereza kabisa.
Kinachosha.
Alafu yeye huko mnakuta kuna kesi inabidi muisolve. Dharau sio dharau, nimechoka kuongea Kiingereza, sijisikii, niache. Kwa hiyo Kiingereza sio poa. So kwa hiyo yale maswali kwenye hiyo event yalikuwa tricky, afu ni decision makers walikuwepo pale.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo ukijibu vibaya anasema dogo bado hajakuwa. Ila mimi nilijitahidi nikajibu vizuri.
Kwa kadri uwezavyo.
Yeah.
Ukiangalia comedians ambao wanaweza wakaswitch lugha Tanzania ni wachache sana. Idris, wewe, kuna Evans Bukuku, kaka yao, kaka yetu, kaka yenu kwenye comedians hawa.
Yeah. Evans. Yes. Kabisa. Top top. Top top.
Alafu nani mwingine? Mwanasheria huyu Deo, yeye ananyosha kabisa.
Deo, Deo, Deo. Yeah. Yeah.
Sio wengi actually. Unadhani lugha ina limit vipi wa comedians wa Tanzania? Kwa sababu naamini ukiwa unaweza kuongea, unaona kina Basket Mouth, kina AY, kina Eric Omondi, unaona kwenda sehemu yoyote yani kufanya comedy.
Yeah.
Tanzania inatulimit sana lugha, sio?
Kwenye comedy kiukweli ina limit.
Yeah.
Kwa sababu kwa mfano mziki kuna muda sio maneno.
Yeah, biti tu mtu ataenjoy
Biti tu na vibe. Unataja neno moja kwa masa watu wamelielewa, tunapita nalo.
kabisa.
Au sisi enzi hizo zinakuja zile
Au labda uchekeshe kama Kabilamei.
yeah, labda vile.
Bila, sasa hiyo sio kila mtu anaweza kufanya.
Hizo hiyo wanaita slapstick.
Lazima uongee. Na hakuna mkalimani wa comedy, haichekeshi tena.
Bila kuongea. Yeah, kabisa.
Eti useme hivi hapa anasema hivi.
Kwamba amesemaje hapo? Yeah, haitochekesha.
Yeah.
Kwa hiyo unless unafanya hivyo ya kimya kimya, tofauti na hapo hizi za maneno hizi unahitaji lugha. Yeah, ina limit kiukweli.
Yeah. Okay.
Yeah.
Unajiona Safiri siku moja kwenda Uganda au Kenya.
Yes, nimeenda Kenya mwaka jana mara mbili, mara mbili.
Au ulienda? Ilikuwaje? Lakini ukisema Kenya, ndugu zetu wale Kiswahili tu tunapiga fresh.
Sema ilikuwa Nairobi sio sana.
Wewe ulipiga, ilibidi upige Kiingereza.
Sana sana Kiingereza.
Ilikuwaje? Walicheka?
Hatari. Mimi nikituliaga niandike jokes za Kiingereza.
Eh?
Sio mimi tena.
Uliwapiga, eh?
Nilinyosha sana. Wakawa wananiuliza, hivi wewe ni Mtanzania kweli? Ogopa sana Mkenya akuulize Utanzania wako.
Yes.
Ahoji Utanzania wako. Kweli anaona huyu ana kitu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ni opportunity kubwa, inabidi niitumie vizuri sana.
Kweli.
Kwamba sasa nimekupa kipaji, lugha hizi hapa mbili. Aya, fame hii hapa. Watu nao, influence unayo. Aya, tumia, nenda mbali.
Lakini sasa uzuri wako ni kwamba ndiko ulikoanzia, maana ulianza na Kiingereza.
Yeah.
Kwa hiyo sio uwanja mgeni kwako.
Sio mgeni. Kwa hiyo kinachohitajika ni practice na kutravel.
Yeah.
Maana kama tulivyosema mwanzo, jokes pia ni relatability. Unapokuwa na jokes zako hapa Tanzania, unaenda kutest Kenya, hazitotoboa zote.
Kweli.
Utaenda Uganda, utaenda sehemu fulani. Kwa hiyo inafika muda hapo unapiga special yako ambayo itaenda labda Netflix. Unaangalia zile ambazo zimekubali kote.
Ah, unazicompile sasa.
Kwamba hii itaangaliwa na wengi sana.
Na Wakenya uliwastudy, ilibidi uwastudy.
Sasa nilichofanya nipiga jokes ambazo ni global, ambazo inahitaji general knowledge ya dunia tu kuinani, sio jokes local.
Eh. Ah.
Kama nikipiga local na relate na vitu ambavyo watavielewa wao. Yeah.
Ulikuwa piga joke ya chips mayai hawakuelewi.
Yeah, hapana.
Yeah.
Sijui nilivyofika Buza kuna nini? Yeah. Kole.
Sawa, so t-shirt yako fanya hivi, imeandikwa Learn with Leonardo.
Leonardo. Ndio.
Afu kuna bundi hapa. OVO bwana Drake wewe, shabiki wa Drake nini wewe?
Yeah, bwana Drake. Yeah. Yeah, ingawa Lil Wayne sana.
Okay. Ah, Weezy.
Babake, yeah.
Sawa. Tuongee kuhusiana na Jifunze na Leonardo.
Jifunze na Leonardo.
Ni kitu gani hiki?
Hii kwanza msingi wake, baada ya kuona watu wana portray kama jamaa msomi, jamaa anajua vitu vingi.
Ehe.
Ukimcheki huko ana rap, ukicheki hesabu, ukicheki English, ukicheki nini. Kwa hiyo nikasema mimi sana ndugu zangu, tukasema kama mimi mmoja nawashangaza watu kiasi hiki, je, tukitengeneza generation ya watu hata 100,000 tu ambao wana vitu hivi vyote, hasa wamekuzwa navyo kutokea utotoni, taifa litapiga hatua kubwa kiasi gani?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukaja na hii ni online learning platform ya kujifunza mtandaoni. Maana unajua sasa hivi watoto kiuhalisia kabisa hamna excuse. Mtoto mdogo wa miaka 8 kaingia YouTube mwenyewe, miaka 3 4 ameingia YouTube, TikTok, anacheki videos. Kwa hiyo tukasema tutumie hii mitandao hii huku huku mtandaoni online, tuingize sasa masomo, wajifunze. Masomo gani sasa?
Yeah.
AI, artificial intelligence. Mwanzoni nilikuwa nasema ni akili bandia, ila nikabadilishwa wanaita akili mnemba.
Mnemba.
Akili mnemba AI. Tunafundisha programming. Programming mambo yao ya sijui HTML, JavaScript, sijui nini nini, yote hayo.
Yeah. Yote hayo.
Tunafundisha corporate business and leadership. Kwamba sawa unafanya biashara, unafahamu ethics, namna ya kuendo wewe sasa una represent biashara yako. Kuna mwingine atakuja, mkikutana katikati utabia vipi, contract zifanye, yani ile leadership ya corporate business. Na pia tunafundisha digital marketing. Mimi kama mmoja watu ambao nafanya hivyo kwa sasa, ingawa sio kwa technical sana, ni kwa comedy na influence na nini.
Yeah.
Nadhani ni dunia inaelekea huko sana. Kukutana na mtu hivi sio lazima ukutane naye ndio muinfluence afanye biashara na wewe, huko huko alipo unamuinfluence. Miamala ya transaction sasa hivi ni rahisi sana.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo vikuu hivyo.
Na wewe una professor, le professor vile vile.
Yeah.
Unafundisha pia.
Mimi nafundisha kwa sasa hivi, naacha wafundishe kwanza AI programming, digital marketing na hiyo corporate business and leadership, lakini mimi nitaingia, nataka nitengeneze mtaala wa comedy.
Okay.
Niwafundishe vijana, kwa sababu tunapoelekea pia, ukiachana na masuala ya tunaenda digital, pia vipaji inabidi vitumike sana. Maana mwanzoni miaka sasa ya 90 na 2000 wazazi walikuwa wanarudisha nyuma sana vijana. Soma, achana na masuala ya sijui kipaji, kipaji nini. Kwa hiyo nakutana sasa hivi na watu wengi sana wapo kwenye system.
Mtu yupo benki fulani ana cheo kikubwa sana. Ukikutana naye anakuambia, "Unajua na mimi nilikuwa nachekeshaga mimi."
Yeah. Ana passion yake fulani yani.
Au ni nakuandikia andikia hivi, yani maskini tayari ameshakimbia kwenye system.
Mtangazaji. Yeah. Kweli.
Kwa hiyo tuanze nao wakiwa wadogo. Kwa hiyo nitakuja na huo mtaala wangu, nitautengeneza vizuri kabisa.
Okay. Na sasa hivi tumefikiaje watu kujiandikisha na kuanza kusoma, the process ikoje?
Process ni simple sana. Kuna page zetu yangu mimi Lafson Leonardo na page ya Learn with Leonardo.
Okay.
Kwa hiyo sasa unachotakiwa kufanya kwenye post yoyote ya Learn with Leonardo, comment tu learn. Yeah, learn.
Ah, ukiandika hapo.
Jifunze. Learn ni LEARN. Learn. Una comment pale, kuna message itakuja automated kabisa, inakuja pale pap, sio lazima mtu reply.
Ah. Yeah.
Check your DM. Ukiingia DM unakuta pale link pale, una click link, unajaza form yako ile taarifa zako. Baada hapo unalipia, tunaanza kujifunza.
Okay.
Ndio.
Wow, safi sana. Kikweli ni jambo jema kwa sababu kama ambavyo umesema kuna watu wanashangazwa sana na uwezo wako kwa hiyo na kwa mfano ukizungumzia swala la digital marketing ni soko kubwa sana.
Yeah.
Watu sasa hivi ni matajiri, Baba Levo, Mwijaku wanaishi kwa sababu ya digital marketing.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo wewe pia unaishi kutokana na digital marketing, so unaijua vyema.
Kweli.
Unaona, kwa hiyo kuna mtu huko ana kipaji chake na ni nini, unaingiaje kwenye kufanya marketing digitali?
Naifahamu.
Kwa wewe unaweza kuwa ni mwalimu mzuri sana kwa sababu uko on the ground.
Ni kweli, lakini pia hata mimi nipo kwenye position ya kuongeza thamani pia kutokana na hii Learn with Leonardo.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano, mimi nachekesha na post inaenda.
Yeah.
What if nikaongeza value nyingine kwamba mimi sitokupostia tu. Kuna techniques za kufuatilia hao waliokuwa influence na ili tangazo.
Yeah.
Tuzichukue ili tuwabadilishe wawe potential customers. Ukiachana kabisa na uchekeshaji, hizo namna techniques za kuwachukua, unawaconvince, unawatumia message, kuna sasa hizo zote ndo tunajifunza kwenye Learn with Leonardo.
Yeah. Kwa sababu niliangalia process ya mpaka mtu anunue, kuna kama hatua kadhaa hapa kama tatu hivi kumweza kuna conversion sio ni nini mpaka aje anunue na nini.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni vitu hivyo, kwa sababu kuna mteja mwingine amejisikia kununua lakini anahitaji kitu kingine tu cha ziada, kufuatiliwa au kufanyaje aweze kutoa ile hela.
Akumbushwe
Kwa hiyo unakuta kwamba watu wengi pia wanapoteza hao watu wengi kwa sababu wanaishia kwenye process moja tu ya kumshawishi. Kwa hayo ndio madini ambayo mtakuwa mkishare pia kwenye hii platform.
kumshawishi kabisa kabisa, namna ya kumtransform huyo aliyetamani awe atoe hela, kwa sababu hela kiukweli watu wanazo.
Yeah. Aliyetamani atoe hela.
Mtu anakunywa bia 70 kwa siku, sasa kweli atoe ka 10,000, 20, 30, 40 kwenye hiyo bajeti yake ya bia za mwezi kujifunza vitu ambavyo vitamuongezea hela nyingi ambazo ataenda kunywa bia nyingi zaidi.
Yeah. Ashindwe kununua. Yeah. Yeah.
Kiukweli inabidi tumfanye hivyo.
Kwa hiyo kama ambavyo umemsikia kwenye peji yake ya Instagram, yeah.
Yes, Learn with Leonardo.
Unatakiwa andike yote au kuna peji kabisa ya Learn with Leonardo tofauti na ya kwako wewe, au kule ndo mtu akicomment learn basi kuna mitambo itafanya pale na nini,
Yes, kuna page kabisa tofauti na yangu. Learn, yeah. Yeah. Check your DM, ataingia DM.
atapewa mkeka wote kwamba hivi na hivi, process ni hivi na hivi, anza kula madini.
Yes. Utajaza form. Yes, na kuna wataalam waliobobea kwenye hivi vitu.
Yeah.
Ndugu zangu, AI kiukweli ina umuhimu sana sasa hivi.
I'm telling you, mimi without AI, yani nikikwambia ilivyo simplify maisha yangu sasa hivi, you have no idea. Yani AI, Mungu awabariki walioileta.
Kabisa, kabisa.
Za aina mbalimbali, na mimi najua chache sana zinazonihusu mimi. Kwa hiyo kwa AI najua, kwa timu yako najua watajifunza ma AI mengi sana.
Mengi, mengi.
Yeah.
Mrahisishe maisha, sio lazima uwaze vitu vigumu wakati kuna njia rahisi sana. Ni issue ya kujifunza tu.
Yeah.
Information wanasema ndo silaha nzito zaidi duniani.
Absolutely.
Kwa hiyo tuwe na information hizo, mje kujifunza. Learn with Leonardo.
Fanya hivyo, ushasikia, inakuwa rahisi sana.
Yeah. Ndio.
Sasa moja kati ya hii kumalizia, moja kati ya kitu ambacho comedians hawapendi kuambiwa ni chekeshe.
Yeah.
Lakini wewe umeperform juzi kwa Vusi Thembekwayo. Kwa najua kuna mabaki bado yamo kichwani.
Ndio.
Na wewe wamekuzoea sana kwenye lugha mama. Kama itawezekana tupa kidogo. Si unaikumbuka bado ulioipiga pale kidogo tu kwa Vusi pale?
Yeah. Yeah, nipige za lugha mama.
Yeah, mbili upige kwa Malkia Elizabeth na alafu na ni kama
Kweli kumwambia comedian nichekeshe ni kazi ngumu.
yeah, ni kazi ngumu.
Kwa nini?
Yeah,
Kwa sababu wewe utakuwa umejiandaa kucheka, na ukijiandaa haucheki.
kucheka. Mhm.
Yaani inabidi iwe surprise.
Okay.
Hata ukienda kwenye event, sawa tumekuja kucheka, hujui utachekeshwa nini.
Unajua utachekeshwaje? Yeah. Kwa hiyo inabidi uwe natural.
Unasikiza story, pap, yeah, iwe natural. Yeah.
Yeah. Kiukweli kabisa, comedians ampendaye kabisa kuambiwa hivyo. Hebu nichekeshe hapa.
Yeah.
Kwa sababu ni art.
Haipendezi.
Ni art ambayo sio kama kujiongelea tu ama upige freestyle.
Yeah.
Inabidi uandae, okay, mazingira ni yasome vipi au nitawachekeshaje. Kwa hiyo labda ningekuambia wiki moja before kwamba ukija huku njoo na joke ya SNS bwana.
Yeah. Hiyo inakuwa nani?
Ilikuwa easy.
Lakini tukipiga story hivi utacheka tu katikati hapo. Yeah.
Yeah. Lakini ile sasa nachekesha sasa.
Hiyo
Bana ule mua ukiushika ule bana.
mshangaa mtu amekuangalia tu hivi. Hapo nachekea wapi hapo? Hebu niambie.
Kwamba nachekea wapi?
Hapo
Vipi bwana?
Yeah, kidogo inakata.
Inakata eh? Okay.
Kuimba kidogo ni rahisi.
Okay.
Hebu imba kidogo.
Mm-hmm. So if we're speaking about kuimba, tupe lyrics basi.
Unapanda unashuka tu.
You're a rapper.
Bwana nisingetoa idea hii.
That yale mabaki yale. Umejikaanga mwenyewe.
Asa enzi hizo nilikuwa na kwanza mimi idol wangu ni Lil Wayne.
Mm. Okay.
Lakini nilikuwa nafuatilia sana pia nani. Kwa hizi wordplay nimejifunza sana kutoka kwa Lil Wayne na zimenisaidia kwenye comedy pia.
Yeah. Mm-hmm. Yes.
Lakini ili kufoka sasa Eminem.
Mm. Ah.
Yeah, kuna nyimbo yake moja.
Marshall Mathers.
Sasa sitotaja yangu. Hii ni ya Eminem inaitwa nani? Slim Shady.
The real Slim Shady.
The real Slim Shady. Yeah, the real Slim Shady.
Alafu unajua naye comedian pia kwenye mashairi yake.
Yeah, ana tu vitu vitu.
Yeah. Funny sana.
Yeah. Nilikuwa nikipiga ile watu wanasema, "Eh, wewe umewezaje?"
Unao mpaka sasa unaikumbuka?
Yeah, nayo.
Hebu tupe.
Kuna beat inapiga ting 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 ting. Ah, ting ting.
Tin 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 tin.
May I have your attention please? Yeah. Will the real Slim Shady please stand up? I repeat, will the real Slim Shady please stand up? We're gonna have a problem here. Anakuja anakuambia, you're like you never seen a white person before. Jaws on the floor like Pam, like Tommy, just bursting the door and starting whooping her ass first of before. Ah, it's the return of the... Oh, wait, no, wait, you're kidding. He didn't just say what I think he did, did he? And Dr. Dre said, nothing, you idiot. Dr. Dre's dead. He's locked in the basement. Feminist women love Eminem. Chicka, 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 Slim Shady. I'm sick of him. Look at him walking around, grabbing the you know what, flipping the you know who. Yeah, but he's so cute though. Yeah, yeah, I probably got a couple of screws top of my head loose, but no worse. Yeah. So, huyo anaimba faster faster huko, yeah.
Oh yeah. Very funny.
Yeah.
Ah, huyu jamaa vipaji vingi sana. Mungu amembariki kwa vingi sana.
Nashukuru sana.
Shout out to you.
Asante sana.
Swali la mwisho la muhimu sana utaniuliza. Yule aliye wa Machame yule, mko pamoja bado? Eh?
Tupo pamoja kwa ukaribu zaidi.
Eh. Ah, lakini sio kama wenza tayari. Kama mtu na bado.
Kama yes, bado nimeona okay, sio kuoana. Tupo yeah.
Lakini bado uko naye. Bado ni shemeji yetu. Yuko naye.
Yes, very close. Yes.
No, very close inaweza ikawa na maana nyingine. Mko pamoja kama ni mpenzio bado.
Yes, tupo pamoja.
Okay.
Zaidi sana sasa hivi.
Zaidi.
Yeah.
Okay. Na panapo majaliwa, yes ndo anakuwa mama la mama kabisa, anavutwa ndani, sio? Au bado?
Yeah, inshallah. Unajua mambo ya ndoa, mimi nasemaga tu inshallah.
Hayatabiriki. Hayatabiriki.
Yeah.
Okay, you never know. Vyovyote avyokuwa.
You never
Lakini bwana mdogo ana miaka 3, umesema anaitwa nani?
Laszlo.
Jina la Kinyamwenga hilo. La?
Hiyo kwa ni LA, sio Lazaro.
Sio Lazaro. Okay.
LAS ZLO.
Lazaro. Hii jina alimpa mama ama wewe?
Laszlo. Mimi hapa.
Inspiration kwa nini?
Katuni, kuna katuni moja nilikuwa na kuna katuni inaitwa Camp Lazlo. Camp Lazlo, Cartoon Network enzi hizo.
Ah. Okay.
Yeah, sasa lakini pia Kuna mchezaji wa Hungary, hili jina asili yake ni Hungary.
Ah, okay.
Maana yake ni glorious ruler, yani kiongozi mtukufu, anashinda shinda mavita manini.
Aha. Okay.
Ya, kwa hiyo kuna mchezaji wa Barcelona pia alikuwa anaitwa Laszlo Kubala. Kwa hiyo lina maana nzito.
Lina maana nzito.
Yeah.
Glorious ruler.
Ruler. Yeah.
Haya, wewe mwanao umempa jina, je, unajua jina lake lina maana gani?
Maana.
Basi ndio hivyo, inabidi uwe unafahamu. Ukija ukaulizwa, kuja kwa Sky hapa ukaanza kubabaika babaika hapa.
Kama kuna rafiki yangu anaitwa Shaibu. Shaibu maana yake ni mzee.
Okay.
Wanaume aliyezeeka.
Okay, ndio maana yake.
Yeah. Yeah, ndo maana yake.
Oh, interesting.
Alafu yeye mdogo ana miaka 29 basi.
I say Learn with Leonardo, follow page yake hiyo, of course na page yake pia ambayo utakutana na visa vyake na vitu vingi sana, lakini cha muhimu zaidi kilichotuleta hapa ni kueleza madini ambayo atakuwa anashare kupitia platform yake. Leonardo, asante sana. Naamini tukija kukaa tena next time hapo kutakuwa kuna vitu vingi tena.
Asante sana. Nashukuru sana. Ndio.
Tutakuwa ushaenda labda hata SA huko umealikwa kwenye li festival moja afu ukavunja mbavu sana watu.
Yeah. Amina sana. Hayo kwa hizi hard work ambayo unaziweka yatafika.
Yeah.
Amina sana.
Yatafanikiwa.
Tuwe hai kuyashuhudia.
Okay, sawa. Sema asante sana, bila shaka umeenjoy. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Get in the know, come on and get with us. We've